Ni Ijumaa ya Disemba 13 mwaka 2024. Habari za asubuhi mtazamaji wetu. Zifuatazo ni habari za saa. Mimi ni Farida Mbilinyi. Karibu. Ikiwa ni msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, ITV imetembelea vituo kadhaa vya mabasi ya kwenda mikoani katika eneo la Shekilango na kushuhudia idadi kubwa ya wasafiri wa usiku baada ya serikali kuruhusu usafiri huo kwa saa 24. Tunajiunga na Jacqueline Slemu ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Asante sana Farida Mbilinyi na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, tukiwa ndani ya moja ya mabasi haya ya kwenda mikoani katika eneo hili la Shekilango. Kubwa hapa ni kuendelea kutizama kuelekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, pengine ongezeko la abiria, lakini mamlaka husika zinasimamiaje taratibu mbalimbali ili wasafiri waweze kwenda kwa usalama. Tunaye hapa afisa mfawidhi katika mkoa wa Dar es Salaam kutoka LATRA, mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini. Pengine wanafanya nini hasa nyakati hizi za usiku? Kubwa hapa ni nini hasa?
Kikubwa sisi tupo kwenye utekelezaji wetu wa majukumu ya kawaida ambayo tumeongeza nguvu zaidi katika kipindi hichi cha kuelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tunakuja kukagua kuona kwamba swala la nauli kama linatozwa kwa mujibu wa sheria, lakini swala la usalama la mabasi ambao unafahamu mabasi haya yamefungwa mfumo wa ufuatiliaji mwendo wa mabasi na yanasafiri usiku, lazima tuje tuangalie kama mabasi haya vile vifaa vinafanya kazi ili kituo chetu kinachofanya kazi masaa 24 kiweze kufuatilia mabasi haya. Lakini pia tunaangalia swala la mizigo ya abiria kama imewekewa alama maalum. Lakini pamoja na hili, kwenye swala la nauli, kuna nauli za madaraja tofauti tofauti. Kuna daraja la kawaida, kuna daraja la kati na daraja la juu. Kwa hiyo kwenye daraja la juu lazima tuje tujiridhishe anapotoza ile nauli ya juu, je, kweli basi lina zile facilities zinazotakiwa, mfano choo. Kwa hiyo tumejiridhisha, tumekagua basi hili lina choo na choo kinafanya kazi. Kwa hiyo abiria wanalipa nauli kulingana na huduma zile ambazo zinatolewa.
Changamoto kubwa inakuwa ni wapiga debe ambao wanasumbua zaidi abiria. Pengine hili mnalidhibiti kwa kiasi gani?
Hili tunalidhibiti na tunaelekea kufanikiwa zaidi, kwa sababu kwa sasa tunahamasisha na tunasimamia tiketi zitozwe na zikatwe kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo abiria wote watumie mtandao, wasikubali tiketi za offline. Tukishirikiana abiria, wananchi, wadau, serikali kwa pamoja tutafanikiwa kama nchi.
Pengine ndo tunaanza Disemba hapa, hali ikoje kwa ujumla? Pengine wananchi wanazingatia hili la kukata tiketi kwa njia ya mtandao?
Kwa mabasi tuliokagua tunaona wanazingatia, kwa sababu abiria kama hana tiketi ile ya hard copy basi ana message kwenye simu. Kwa hiyo tumekagua, tumejiridhisha, mambo yanakwenda vizuri na
Masaa 24 yamewasaidiaje pengine nyinyi kama wasimamizi wa usafiri ardhini?
yametusaidia sana, kwa sababu moja ya jambo tunalolitaka ni kwamba huduma za usafiri ziwepo wakati wote na wananchi wasafiri kwa wakati, wafike kwa wakati, lakini wapunguze gharama za maisha. Kwa hiyo tendo la kusafiri masaa 24 kwanza linapunguza mlundikano wa abiria, lakini zinapunguza abiria kuingia gharama. Mfano mtu anaweza akatoka Arusha akaja Dar es Salaam kufanya shopping, akafika asubuhi, akaenda Kariakoo, akanunua bidhaa, akarudi usiku akasafiri bila kulipia hoteli. Kwa hiyo kama serikali tumefanikiwa.
Tuseme hakuna hofu tena kuelekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka.
Hakuna hofu. Kama LATRA tumejipanga na serikali kwa ujumla.
Kwa sekunde chache tu pengine unajisikiaje ukilinganisha mwaka huu na miaka iliyopita hasa kwenye ongezeko la abiria?
Mwaka huu abiria ni wengi, lakini usimamizi umekuwa mzuri. Kama alivyosema kiongozi hapa ni kwamba kila kitu kinafanyika online, lakini magari hayajai kwa maana ya msongamano na wapiga debe wako nje. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa utaratibu na tunamshukuru Mungu kwamba serikali yetu iko kazini.
Ni nini kimepungua? Ni pengine kero gani ambayo unaiona imepungua baada ya masaa 24 na udhibiti wa pengine wapiga debe na mfumo huu wa tiketi wa kimtandao?
Kilichopungua ni ule usumbufu wa wapiga debe. Ilikuwa ni usumbufu na watu wengi walikuwa wakitapeliwa, lakini sasa hivi naona ule utapeli umedhibitiwa, lakini pia uhakika wa safari umeongezeka.
Tuseme sikukuu njema za mwisho wa mwaka.
Nashukuru sana na nyinyi pia, asanteni sana ITV kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, Super Brand Afrika Mashariki na dunia nzima.
Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, mimi ni Jacqueline Slem na huo ndio mtizamo wa baadhi ya viongozi lakini pia abiria katika moja ya mabasi haya ya kwenda jijini Arusha. Sisi hatuna la ziada, mwenzangu ni Kaniki hapo na kwako Farida Mbilinyi tafadhali.
Asante sana Jackie kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zitafuata. Asante.